Tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu muhimu. Ilikuwa ni lazima tupate hizo pointi kwa sababu mechi nyingi tumekuwa na rekodi mbaya dhidi ya Namungo. Kama unavyoona, kila mechi tumekutana tunapata 0-0 au 1-1. Mechi iliyopita tumeambiwa tumebebwa, lakini mechi ya leo tumekuja kivingine. Tusiishi kwa rekodi. Rekodi zimewekwa zivunjwe, na ndio hivyo tumevunja rekodi, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu. Tumetuma salamu kuelekea mechi ya tarehe 30 kwenda kwa mtani wetu. Kitu kingine nitaomba mashabiki wa Yanga, kwa sababu ni mechi ambayo tuko nyumbani, si ndio wenyeji, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunaujaza uwanja, tusitegemee Manara apite barabarani kutuletea, kutuhamasisha tuje uwanjani. Shabiki jukumu lake ni kuingia uwanjani kusapoti timu yake bila kujali kitu chochote. Mechi ya kesho, by the way, yule Orlando hawezi, Simba hawezi kutoka pale, hata kama nitamwombea heri. Sasa Simba akishinda, shida itakuja kwetu wana Yanga. Ni bora afungwe. Bora afungwe, ala siwezi kumwombea ashinde. Akishinda tutapata shida. Kwa hiyo kesho mechi itakuwa ngumu. Simba ni bora wakubali tu matokeo yaishe, watafungwa.
Mzee wa Mikito Nunu.